Kwa wewe binafsi unamkumbuka vipi Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli?
Namkumbuka kama mtu mwenye uthubutu, mtu ambaye aliweka heshima, alirudisha heshima kwa Watanzania kwa sababu ya vitu ambavyo amefanya, na pia namkumbuka kama mzalendo wa ukweli ambaye alijitoa katika Tanzania, kwa sababu mzalendo ni mtu ambaye ameweka taifa mbele kuliko hata maisha yake, yuko tayari hata kufa kwa ajili ya nchi yake. Ndipo ambapo alipokuwa Rais John Pombe Magufuli, alitolea maisha yake, toa afya yake. Wewe ukiwa unaumwa sasa hivi hata malaria, huwezi kwenda kazini kaka, utalala. Lakini yeye amekaa na wagonjwa wa moyo, lakini bado alikuwa anapambana, anafanya kazi, usafiri ni mzima kabisa. Kwa yule
Gharama za kutoka kote huko ulipotoka mpaka huku, umekuja kwa minzi ya usafiri gani na imekuwaje umefika huku?
nashukuru sana wananchi wa Dodoma waliweza kunichangia pesa ambayo ilinisogeza, lakini pia nashukuru mawaziri pamoja na manaibu waziri wakimwakilisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ambao waliweza kunichangia pesa kidogo ikaweza kunisogeza mpaka hapa. Nashukuru sana, Mungu awabariki.
Rais ni mtu ambaye alikuwa anapenda tamaduni za Kitanzania ikiwemo Kiswahili, lakini pia na utamaduni wa Watanzania, kutunza utamaduni. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatunza tamaduni, umeonekana sehemu nyingi ukionyesha sanaa zako na kila kitu. Kwa upande wa tamaduni za Tanzania unadhani tutakuwa tumepoteza kiongozi wa aina gani?
Narudia pale pale kwamba ni kiongozi ambaye anapenda uzalendo, kwa sababu mpaka anafariki siku za nyuma alikuwa ameweza kutoa tamko kwamba somo la uzalendo, alikuwa anatamani somo la uzalendo lianze kufanyaje, kufundishwa, watu waanze kufundishwa uzalendo. Unaona jinsi gani huyo mtu alikuwa ni mzalendo wa nchi yake. Kwa hiyo katika kulinda vitu vya kwetu, uzalendo na tamaduni zetu, tumepata pigo kwa kweli, tumepata pigo hata kwa Afrika, kwa sababu hata marais wa Afrika wanamlilia. Ni mtu ambaye pia yeye alikuwa angalia Tanzania tu, alikuwa anaangalia hata nchi nyingine. Ndio mtu ambaye kwa sababu alikuwa ni mwenyekiti wa SADC, alitamka siku maalum kwamba nchi zote za SADC ziweze kutoa kupaza sauti kwa ajili ya nchi ambayo alikuwa akiongoza Zimbabwe kwamba iweze kuondolewa vikwazo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzalendo wa Afrika, ni shujaa wa Afrika tunaweza tukasema.
Ili kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli, unadhani nini kinatakiwa kifanyike na wewe kama wewe binafsi utamwenzi vipi?
Ambacho kifanyike, tuyaishi yale ambayo yeye alitamani yawe katika Tanzania. Uzuri katuachia tayari njia kwamba akatuonyesha njia sisi kupita. Tuyaenzi ambayo kayafanya, tusienzi kwa maneno, kwa sababu yeye alikuwa sio mtu wa kuongea, yeye alikuwa ni mtu wa kufanya. Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa aongei, yeye alikuwa anafanya, alikuwa ni 1 2 3. Hana stori za kwamba barabara barabara barabara. Kwa hiyo tumwenzi kwa kuyatimiza yale ambayo yeye alikuwa anatamani yawe katika Tanzania.
Ili kuzidisha utamaduni na uzalendo, unadhani wewe binafsi unadhani kipi ambacho unatakiwa serikali ikufanyie ili uweze kubeba bendera ya Tanzania na kuzidi kutangaza utamaduni wa nchi hii?
Ndoto yangu ya kila siku, natamani sana niweze kutangaza Tanzania katika engo ya utalii. Serikali iweze kunishuka mkono kwa hilo angalau, kwa sababu naona sawa baadhi ya watu wanapewa ubalozi kwa watalii. Natamani pia niweze kupata ili niweze kupata nguvu na kibali cha kuitangaza Tanzania zaidi. Paka hapa nilipo naitangaza Tanzania, lakini natamani serikali nishike mkono katika hapo, maana naona kwamba nitaitangaza Tanzania, sekta ya utalii katika utamaduni ambao niko nao na katika ubunifu mwingi ambao niko nao, kwa sababu Mungu pia akanijalia nguvu ya uthubutu ya kutokuogopa na nguvu ya ubunifu na ubunifu mwingi sana. Kwa hiyo nitaweza kutangaza sekta ya utalii na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu paka hapa nilipo Kenya tayari nina watu wengi ambao wananiangalia sana, ambapo nilikuwa nashangaa Burundi umeona tayari. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iweze kunishuka katika anga hiyo. Sasa nitatangaza kwa nguvu zote sana. Hata hapa sitaacha, bado nitaendelea na nitaendelea kutangaza. Namshukuru Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu mteule, pamoja na mawaziri wake na manaibu waziri kwa kunishika mkono. Mungu awabariki sana.
Dr. John Pombe Magufuli alikuwa sio mtu wa kuongea, kwa hiyo tumuenzi kwa kutenda yale aliyokuwa akipenda yaonekane na yaonekane akitendeka. Tupo Chato, hii ni Kitenge TV na kesho itakuwa ndio siku rasmi ya wakazi wa Chato kuaga mwili wa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kuendelea kufuatilia matukio ambayo tutakuwa tukikuletea kutokea hapa Chato. Mimi naitwa Edson Wilson na nyuma ya kamera alikuwepo Zuberi Strutman. Hii ni Kitenge TV.